Inawezekana Bailam ndiye baba yake na Sele, na kama sio baba yake, kwa nini baba yake mlezi na Sele amwambie Selemani pindi tu atakapoweza kukutana ama kuonana na yule aliyedhani ni baba yake akimbie au asikae naye karibu? Na pia haya machozi ambayo Bailam anayamimina karibu na mama yake na Sele, ishara yake ni ipi haswa? Au ni uchungu wa mateso makali ambayo mama yake na Sele anapitia ndiyo yanayomnyima furaha Bailam na kufikia hatua ya kutoa chozi zito la kiume? Isitoshe, kama Hajira alifanikiwa kumpa limbwata mmewe ili atekeleze adhima yake au adhima zake kwa urahisi na wepesi sana, je, huyu Shem ambaye kafanikiwa kupata dawa ya kushawishi tunasema na mvuto na kufanikiwa kumshika mkono baba mlezi wa Sele, pindi atakapokubaliwa kuishi naye Sele atapata raha kweli? Yaani Selemani anaweza kuwa kwenye shida nzito, kwa maana huyu mwanamke hatujui dhamira yake kubwa ni ipi punde tu atakapokubali ama kubaliwa kuishi na huyu baba mlezi wa Sele. Kwa maana upo mpango unaosubiri muda utimie ili mama yake Sele aweze kuja kuishi nyumbani kwa mwanaye. Ni kweli kwamba Sele atapata nafuu ya kutokuwa na mawazo mengi na hatimaye kusoma kwa bidii na kufaulu masomo yake kwa urahisi. Tatizo linakuja pale ambapo malezi ya mtu aliyekichaa ndani ya nyumba hutegemea moyo mkunjufu mno. Je, huyu mke mpya ataweza kuyaishi maisha hayo? Hapa tunapata prediction ya kwanza ya kwamba huenda mama yake na Sele akaambulia kuingia kwenye mateso mazito na punde tu akiwa karibu na huyu mwanamke. Prediction ya pili, kama huyu Shem akafanikiwa kuwa mke wa baba mlezi na Sele, vipi kama akimshawishi huyo mme kwamba mama yake na Sele ambaye ni kichaa asiweze kuishi hapo nyumbani? Je, mme atakataa ingawa limbwata imefanya kazi ama itafanya kazi? Na ndoto za Sele zinaweza kutimia kweli au zitaenda hoehae? Na itakuwaje kuhusu ahadi ambayo Sele na baba yake mlezi waliwekeana, itatimia kweli? Anyway, karibu Kibox Media tufanye review ya Mama Yangu Kichaa, series nzuri kabisa, ambapo katika video hii nitakupa prediction au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea katika next episode, kufuatia kile ambacho tumekiona katika last episode ya 9. Bila kusahau nitakujuza mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kwenye series hii ya Mama Yangu Kichaa ambayo Dogo Sele anaiwasilisha kwetu tupate kujifunza mambo mengi mno. Hivyo kabla sijakupa prediction, ni kuombe jambo, kama hujafanikiwa kuitazama full series ya Mama Yangu Kichaa, ipo kwenye account ya Steve Mweusi YouTube. Search Steve Mweusi utaipata ili uweze kujua ama kuelewa ni kipi ambacho tunakizungumzia hapa. Naitwa Timothy Fimbo, now let's go. Prediction ya tatu, Steve Mweusi anaweza kurudi kibaruani, maana bosi wake ndiye huyu ambaye anakaribia kuwa mme mpya ambaye anakwenda kuolewa kama itatokea, lakini na baba mlezi wa Sele. Hivyo kwa majukumu ambayo atakuwa nayo kama mama nyumbani, basi duka linahitaji uangalifu, na sidhani kama atamtafuta mtu mwingine kwa sababu aliye na uzoefu ni Steve. Kwa hiyo anaweza akakaa akamuonya aache zile tabia za njanja njanja, mwisho wa siku aiweze kuendesha kazi vyema zaidi. Kwa hiyo Steve anaweza kurejea kazini. Prediction ya nne, huyu mme wa mwalimu ambaye anamfundisha Selemani anaweza ondoka mme wa mwalimu huyu wa kike ambaye alikuwa anamfundisha Selemani, si ndio? Anaweza akaondoka nyumbani kwa mkewe ili kuepuka fedheha ambazo anazipata. Na mara ya mwisho tumeshuhudia akimchana makavu kabisa kwamba Mama Sele ambaye anamuona kichaa ndiyo sababu ya kuishi maisha ya kulelewa. Kwa tafsiri hiyo tunaweza shuhudia mtu akifunga vilago na kuondoka kumwacha mkewe aishi peke yake. Prediction ya tano, Bailam na huyu aitwaye Baba Sele, ingawa hatujui yupi ndiye baba wa kweli, maana Bailam machozi na huyu pia machozi, so hatuelewi what is what. Sasa hapo baadaye unaweza kuja kuzuka ugomvi mkubwa, hasa siku ambayo Bailam atakuja kumuona huyu baba yake na Sele ambaye hatujui kama ni yeye, akiwa karibu na Mama Sele na anatoa machozi ya uchungu kumwomba msamaha kadri ambavyo yeye anaendelea. Baada ya hayo sasa, hebu nikujuze mambo ambayo nimeyapenda kwenye hii series ya Mama Yangu Kichaa, kwa sababu mpaka imefika tamati ya kufanya review, kuna vitu nakuwa nimeviona vizuri vinavyonivutia na kuna vitu ambavyo havijanivutia kwa kiasi chake. So cha kwanza ni kwamba story ambayo tunaiona kwenye hii series inaakisi maisha ambayo mama wa kambo huwa wanayafanya kwa watoto wasio wao. Hivyo nimependa ambavyo Sele ameutuma ujumbe unaogusa nyoyo zetu. Hivyo kama tabia hizi tunazo, ni vyema kubadilika. Baba, mama, kama unanisikia, binti pia, angalia sana hii series, usifurahi kuona kile ambacho kinaigizwa kikuingie moyoni, ujue maisha ambayo muda mwingine mwanao anaweza kuja kupitia. Kwa hiyo jifunze. Cha pili, nimependa director na visual editor, kwa maana ya mwongozi pamoja na kamati ya kuedit au kuhariri. Series ni nzuri sana, pia uhalisia wa actor na matukio upo vyema. Mfano, Bailam kutoa machozi mbele ya Kichaa ni ishara inayogusa sana, na ni moja kati ya kitu ambacho wengi tunakipenda, kuona uhalisia wa tukio ambalo linagusa punde tunapokuwa unalitazama. Cha tatu ni kwamba nimependa uhusika wa Steve Mweusi kuigiza kama mtu mwenye tabia za kipekee ambazo hakuna mtu aliyeweza kumvumilia. Ukiangalia dukani imetokea ugomvi, shida, maneno mengi, unajua eh? Then bosi kamshindwa, kitana hako kaomba kazi lakini mambo ni mazito. Kaenda mtaani pia kutana na binti, huyu mtu simuelewi. And amekutana na Bailam pia, unasema mambo ni magumu sana, sijui yukoje huyu. Though unakuja kuona kwamba tabia yake imekuwa na ya kipekee. Ukweli amefanya vile ambavyo mara kadhaa amekuwa akifanya katika series nyingine. So palipo na mema hapakosi changamoto. Binafsi sijapenda maumivu ambayo Sele anapitia kupitia makosa, I mean kupitia kumkosa mama yake. Unajua kuwa naye karibu kwa lugha nyepesi, ama tunasema mama yake huyu na Sele kuwa naye karibu kunamfanya Sele ajisikie maumivu madogo kuliko kuwa naye mbali. Kwa hiyo hii tabia ya kuonekana Sele anaumia kwa sababu ya kumkosa mama yake kuwa naye karibu, by the way, imenigusa na sijaipenda. Natamani basi Sele aweze kuwa karibu na mama yake. Changamoto zipo kwenye maisha, lakini na imani baba mlezi atahakikisha kwamba mama yake na Sele anakaa pale nyumbani. Sijajua ni kwa nini anakataa sikae, lakini yapo mengi ambayo tutafahamu mbele ya safari. Well, nisimalize nyama nikakuachia mfupa. Karibu mwanafamilia wa Kibox Media, walau unijuze kile ambacho kimekugusa wewe kupitia review hii, na bila kusahau unaweza sema prediction yako ilikuwa ni ipi ambayo mimi nimeisahau, kwa sababu kuna baadhi ya mambo huenda nimezungumza hapa sijayaweka. So see you until the next time nitakapokuja hapa kujuza mengi zaidi. Usisahau kuwa nasi kwa kujiunga, ni rahisi sana, ni kubonyeza na subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kupokea taarifa mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa nikikufikishia hapa. See you, bye bye.